Yaqulu Allahu azza wa jalla, akitubashiria furaha hii katika Al-Quran Al-Karim, Alif Lam Mim, Alif Lam Mim, ghulibat ar-Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin, kuanzia 2023 mpaka 2025, bid'i sinin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawmaidhin, na siku ya leo kama ile ilikuwa siku ambapo ilikuja bishara kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa mafursi mushrikuna wameshindwa na Marom Christian wamepata ushindi, Nasara wamepata ushindi dhidi ya mushrikini. Leo anasema wa yaumaidhin, na siku ya leo, yafrahu almu'minin, furaha ya Waislamu, mashariki al-ardi wa magharibiha, binasri llahi, kwa nusra ya Allah jalla jalaluhu, yansuru man yasha. Mastaslam wala rayatu abyad rufiat. Tufanu al-Aqsa, Tufanu al-Aqsa, Tufani Aqsa, na mwelekeo wa Ghazwat Badri kufanana Tufanu al-Aqsa tarehe 7 Oktoba 2023 na mwaka wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika vita vya Badri Kubra. Ibra na mazingatio. Imefahamika katika vita wa Badri Waislamu walikuwa ni 300 na kitu kidogo, na ikafahamika katika vita wa Badri mushrikuna walikuwa 1000 na ziada. Imefahamika katika Tufanu al-Aqsa uwepo wa Amerika na Ujerumani na India na kila mushrik na kila habithi, wakafika jumla kulingamana na migration ya Israeli, wanajeshi walioshiriki katika vita vya miaka miwili Gaza milioni 100, milioni 1. Huyu anaingia, huyu anatoka, yule ni mlemavu, yule chongo, yule anaenda. Naam, wauliwa 46,000. Idadi tofauti. Vita wa Badri ya Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fakharaja muntasiran, akatoka ameshinda na idadi ndogo. Na leo Hamas, Gaza, Izzatul Gaza, kharaja muntasiran, ilishinda. Kushinda si kuuawa wala kuvunjwa majumba. Hayo ni kazi ya wanawake, kazi ya waoga.